Safari hii ukimya. Yani hii ligi ukitazama kama vile haina MVP, kama ligi imepoa hivi. Ukiangalia ufungaji, nani anakwenda kuchukua kiatu? Ukiangalia hizi mechi watu wanasema wana hizi mechi nyepesi za Simba hizi, huwa mapema kabisa anajichukulia kiatu. Ken Gold na Kagera Sugar wameshashuka daraja, anaweza akajifungia anavyotaka tu. Ni kama vile hizi nafasi hizi tuzo hizi zimepoa sana msimu huu.
Ya, msimu uliopita of course zilikuwa za moto. The fact namna ambavyo Faisal na Stephane Aziz Ki walivyokuwa wanachuana.
Wanachuana, ndio.
Yes. Unajua ilifika mpaka mechi ya mwisho ile. Yoyote anaweza kuwa top scorer. Kwa hiyo
Kwa tutayaona pia safari hii.
Kwa hiyo kulikuwa na utamu huo. Watu wanaangalia huku Faisal atafunga goli ngapi, watu wanaangalia huku Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ilikwenda mpaka mwishoni pale, ndio ikaweza kufahamika kwamba top scorer alikuwa ni nani. Lakini issue ya MVP nayo bado ilikuwa na mchakato mrefu kwa sababu ya msimu ambao Faisal alikuwa nao yeye binafsi. Of course Azam hawakuweza kumbeba kwa maana ya kuchukua mataji. Azizi alikuwa amesaidiwa na Young Africans wakichukua kila kitu kwenye mataji ya ndani. Lakini bado Faisal binafsi alikuwa na msimu mzuri sana. Magoli ambayo amefunga mabao 19, alikuwa na assist 7. Alikuwa pia amefanya vizuri sana kwenye CRDB Federation Cup akiwa amefunga goli 5. Kwa hiyo issue ya top scorer na MVP ikawa ipo karibu kiasi hicho na ikawa ngumu hata kuweza kuamua. Season hii nafikiri pia bado, kwa sababu ukiangalia kwenye issue hata ya top scorer bado Jean Charles, Clement Mzize yuko pale bado Young Africans wana mechi tatu zimesalia. Nafikiri bado na yenyewe inaweza ikatupeleka mpaka mwisho, lakini nafikiri ukimya huu ambao unauzungumza ni the fact kwamba pia ligi pia imekaa muda mrefu, unajua. Umeelewa?
Mambo yamekuwa mengi.
Vitu vimekuwa vingi hapa ligi, hatujaona games back to back, watu wakafunga back to back au wakaassist, tukapata huo mwendelezo wa watu kuweza kubishana na kuchuana.